Kutingiza viuno pale Tanzania, lakini cha kushangaza.
Kwa hiyo hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Kwa hiyo hakutakuwa na nywinywi wala nywinywi.
There is this country that has been giving us a lot of pressure, that want to compete with us each and every day. Dear Uganda, our generation are not confused as yours, whereby you leave your president to rule you over 60 years and you are still happy. We are Kenya. In fact, after finishing with our own country, we will come for you. You Uganda people, after finishing with our own country, Kenya, we will come for you. And those police that you are saying your police are never joke with people, let them come here and joke with us. Let them come here and joke with us. Police from Uganda, mark us, oh, we are from Kenya. We don't fear anything.
My guy, I'm going to respond to this video. A lot of people have been tagging me, although I didn't want to. But one thing I'm going to say is, Kenyans, you have earned respect. I'm speaking on behalf of Ugandans. We are not in competition with you at any one point. You people have proved that you are ahead of us.
What are you trying to say?
In fact, in the whole East Africa, you people are ahead of us. I think even the whole Africa. But anyway, the point is like this. We are now looking at rewarding you. That's the main focus. For your hard work and resilience.
You were not
For being brave. Like I said, we have given you part of Lake Victoria. Then again, I was thinking we are going to make Nairobi the capital city of East Africa. Because it is the most fit. We have given you Hozambe. That nigga went to Nairobi. You people put him in the reject finance bill campaigns. We don't want him now. Let him stay there. If at all you're not satisfied, then you can add you Shifra as a bonus. Then there's that point where you said you wanted to invade us.
Mnahusika, hebu mtoeni nje huyo, anashughulisha watu hapa. Mbebeni, mtoeni nje huko. Mtamsikiliza huko nje. Watu wote wanamshughulikia yeye.
Naam, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Mumwache huyo mama aje aeleze.
Ana
Mnasikia? Muacheni huyo mama aje aeleze shida yake.
When 2027 reach, ukiona tu 2027 sini next year but one. Kitu inaitwa idea mzazi ifichwe. Idea mzazi ifichwe. Jua wazazi wanaingizwanga box na 50 bob ya politician. Sasa sisi ndio tuchukue over. In fact tunaweza waweka quarantine mpaka watu wamalize kuvote. Wasitoke nje, wakae kwa nyumba, tutasupport, tunaweza fanya everything, but wasitoke. Because these wazazi wanaweza danganywa tu dakika kidogo tu wamevotia mtu. This time hatutaki kuvote na pesa, na kama unataka kutupea pesa ya kuvote, tutajua we ni corrupt. Hatutaki pesa zenu, mtu support hizo pesa, tufanye nazo biashara, tufanye nazo nini, mtu tukue na uchumi mzuri in fact. Na pia kama we ni politician next 2027 kwenda mbele, ati sasa umevotiwa umeenda Nairobi kukaa, tutakutafuta hiyo Nairobi yako, tuchome hiyo nyumba yako. This year hatujoke, mnafanya kazi, tumewavotia juu.
Jeni niwaambieni jamani, hao kenge Samia, polisi wanakuja kukukamata. Polisi wanakuja kukukamata live bila chenga. Kikwete toka amekufilimbisha, Bonge kakufilimbisha, wamepiga picha pamoja. Niliwaambia Kikwete ndio kambi.
Breaking news. Millions of Ugandans have come out to support their youngest contesting president. The current president of Uganda has ruled for over 39 years and is still going for the 2026 elections. The youth have said no, it is time to elect a young leader. Bobi Wine, who is contesting for president, is just 43 years old. He is rich and had his money already. He is desperate about changing his country. Looks like young people in Africa are now ready to change their country. Yes, Africa is gradually waking up. Nigerians, are you ready to wake up? Would they allow any young person in this country to become president ever? And even if they say, okay, bring a young person, present one who is capable enough as a young Nigerian to lead this country to become president, who has that commitment, who has that discipline, Who do you trust to say, this person is our president? And the most important question of all, are we ready to unite and agree on one particular thing? Are we ready to stop saying he's from the north, he's my person, he's from the south, he's my person, and agree on one particular thing and fight for that thing till we get results? Are we ready, or we are still playing and doing he's my person?
Huyu mama ni mwizi, sio kwa sababu ya Uislamu wake, ni mwizi kwa sababu ya wizi wake. Na tujipange namna ya kuhakikisha hatui tena na mtu atakayeuza cha kwetu, atakayegawa cha kwetu kwa watu tusiowajua, halafu anatuandamanisha nchi nzima. Sasa hao wanaomsema wanamsema kwa sababu ni Mkristo, ni Muislamu. Muislamu. Mimi nilimsema Mkapa, akanikamata akanishtaki, nimekaa na kesi miaka 6. Mkapa alikuwa Mkatoliki kama mimi. Alipogeuka mwizi, ni wewe mwizi, na limsalaba lako unajifanya mwizi. Akaja Kikwete na mambo yake na uwizi wake, Tegeta escrow na maujambazi mengine. Kikwete alikuwa Muislamu, tulimwita mwizi, akatushtaki. Mimi nilikuwa na kesi za Kikwete tatu. Akaondoka. Tulimuita mwizi sio kwa sababu alikuwa anasali msikitini, tulimuita mwizi kwa sababu alikuwa anaiba.
Oh, you look like you don't have a base. Oh, you don't. Nani akose base? Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi? Ukiniangalia vizuri.
Kenya, Kenya, hey! Tanzanians have suffered in the hands of you people. Tanzanians have suffered. Oh. Ladies and gentlemen, you are welcome to another episode of What Kenyans Cannot Do Does Not Exist, chapter 1003. Yes, there are much more episodes out there. Go and check it out. This our
Watanzania ni waoga.
God have mercy upon us.
Yaani ukiona huko mtandaoni watu wanavyojiposti eti oh, mimi ndio naenda kufa, siku nikifa mtanikanyaga tu mtaendelea na maandamano. Unaweza ukajua majitu yako serious. Hello. Kumbe majitu yanatafuta trending za mitandaoni. Tanzania hakuna waandamanaji. Yaani mpaka serikali, mapolisi, kila mtu anajua Tanzania ni waongeaji tu. Nyewe wenyewe mtashuhudia tarehe 29 kama kuna mtu atatoka. We, nani aache ugali? Picha linaanza, anayeongoza maandamano yuko Marekani. Wewe unayesema eti tutaandamana.
God have mercy upon us.
Mkiandamana Tanzania.
Mama, umesema ni wagombea wa chama gani watakuja?
Wa Chama cha Mapinduzi.
Wanakuja kufanya nini hapa?
Watakuja kulani inadi.
Eh?
Kunadi ilani.
Hebu ngoja, rudia vizuri.
Samahani, sio kulani inadi, kunadi ilani.
Kwa kuzunguka nchi nzima unamzungukia nani kumaliza pesa ya taifa? Na wakati unajua kabisa uchaguzi haupo. Umeshajichagua wewe rais kama wewe. Watu hawajapiga kura, umeshajichagua, umeshajipitisha. Hiyo hela unayozungusha kwa sababu mpinzani wako umemfunga. Hiyo pesa unayoharibu kutengeneza hizo takataka zako, matisheti, vitenge, kuchukua mabasi, wakati basi za umma hamna. Hapo Dar es Salaam Ubungo kuna basi, mwendo kasi hamna, barabara hakuna, maji hakuna, miundombinu yote hamna, hospitali dawa hakuna za serikali, wanawake anajifungulia chini. Unamaliza pesa, unazunguka nchi nzima, na wakati unajua kabisa umeshajichagua wewe ndio rais.
Hakuna anayekutaka kujichagua mwenyewe. Na wewe unahisi unashindana na nani? Mpinzani wako mkubwa sana umemfunga bila kosa lolote. Shetani wewe. Umemfunga Lissu bila kosa lolote, ambaye ni mpinzani wako mkubwa. Ukaweka hizo takataka pembeni kwamba oh, watajifanya wenyewe, mtajifanya kama mnachagua na nini, oh, tutashinda kwa kishindo. Unashindana na nani? Na kuuliza wewe malaya mbovu Samia. Acha kumaliza hela ya taifa. Hizo pesa unazozunguka, tengeneza hospitali, barabara, maji, miundombinu. Acha upumbavu wako na kutapeli watu.
Samia naye amekohoa. Eti kwa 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 kwa. Jamani upepo, mbona mimi napika upepo na sikohoi? Samia, virusi ulivyo navyo vimekupanda kuda deki.
No.
Unachezea. Unywi dawa kwa wakati. Na unatombesha kila mwanaume, unachezea. Hehe. Samia ukimwi umempanda, ukimwi alionao umempanda. Kaanza tu kukohoa mbele ya jamii. Kwa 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 unachezea. Shetani mkubwa wewe. Pale pale ungedondoka tukala pilau, shetani usiyekuwa na mkia. We Samia. Kuna mtu anayekutaka? Hatukutaki. Toka Ikulu, hatukutaki. Nasema tena. Ukimwi wako umekupanda Samia mpaka kichwani unakojoa mbele za kwa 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 kwa. Vimenipanda virusi kwa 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 kwa. Wewe.
Unaitwa nani?
Naitwa Samia Suluhu Hassan,
Sawa. Shida yako ni nini Samia?
mgombea ubunge wa nafasi ya uraisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
We ni nani?
Mgombea ubunge wa nafasi ya uraisi.
Ah. Umesoma lakini?
Sikusoma sana, nimesoma mpaka kidato cha 4. Sikufanya vizuri.
Naomba watu wa Chadema, mkishaingia kwa serikali, mmeapishwa kama leo, kesho na visit Tanzania. Na mshike huyu mama mweke kwa room. Nikitoka hapa Kenya ni direct mpaka kwa hiyo room. Direct. Na huku Kenya nitakuwa nimekaa wiki 2 bila kuonana na bibi yangu. Nikifika hapo hiyo kitu yake itatoka moto. Nasiaga mbaya sana. Thank you very much. God bless you.
Watanzania naomba mnielewe, mimi ni ndugu yenu.
Kumanina.
Hii mambo imefanyika pale mpaka Kikwete amefariki na mwezi nipatia taarifa kwa sababu ati mimi ni Mkenya, mimi ni ndugu yenu. Inabidi nikuje nilie huyo mnafiki Kikwete au Vikwete wa akili na bibi yake huyo. Bibi yake anaeleza ati bendera ya Tanzania itakuwa nusu mlingoti. Kwa nini? Watanzania, hii ni rais wenu anaeleza hapa, kama mnaweza nificha na mimi ni ndugu yenu. Kama Kikwete amekufa dada, mniambie hata mimi nijiandae nipike hata kamchele glass nikule. Hebu sikiza hapa vile rais wenu anasema.
Unajua anacheka kwa nini?
Kwa masikitiko makubwa natangaza kifo cha Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kilichotokea leo saa 3 asubuhi katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa moyo. Natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huo mkubwa kwa taifa. Aidha, ninatangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti mwezi huu. Poleni sana Watanzania.
Pale bindikiziwi wewe na huyo, hata afadhali ukwe ni ukweli, huyo pimbi mwenzako amefariki pia ufuata, at least Tanzania pumzike.
Kumanina.
Mr. Speaker, you know the young people are future. The Gen Zs are the tomorrow, Mr. Speaker. And in our country, the young people are doing absolutely fine. Our neighboring countries like Uganda and Tanzania should also copy from us.
Hakuna venye mtu anaweza tutusi na milioni yao moja ni shilingi moja ya Kenya. Alafu wanatutusi hapa. Na wasichana wao wanaongea Kizungu inakaa Kikamba hapa Kenya. Wanafanya nayo made hapa. Mtu kazi yenye Mkenya anafanya na 12,000, mtu anakuja kufanya na 600. Hawa pia ni watu wenye mnasema. Mganda ndiye ame break record hii Kenya. Kuna mama alitolewa Mganda mwenye amezaa watoto 17 kwa miaka 17. Yaani kila mwaka anazaa kama kuku. Alafu pia wanatusi Kenya. Ati wanashika wa Kenya. Na nyinyi pia wa Kikuyu wenye mnaenda kuchokoza Waganda huko, nyinyi pia vumilieni kukaa kwa nini yenu.
Tanzania, munisikilize right now. Kiswahili cha mie ni kibaya, sikijui.
Wakiniambia, "Oh, ongea Kiswahili, ongea Kiswahili." It's alright. Kiongee. Nawaambia Kiswahili changu very bad. Very, very bad. Okay, na kiongea. Wakiniambia nakiongea. Wanaanza kunicheka. Why? Niki, but teach me. Nifundishe kusema Kiswahili. Usinicheke. Unifundishe kukisema Kiswahili kizuri, please. Nitaenda Tanzania December. Watanifundisha kukisema. I'm gonna have to go into a Tanzanian Swahili class to learn how to say it properly. To speak na kiongea kizuri. Wasinicheke. I don't want to be laughed at. It's embarrassing, okay? But it's not my fault.
Mimi sijui nini nasumbua Kikuyu. Ati kidogo kidogo Mkikuyu ameshikwa Vietnam. Kidogo kidogo Mkikuyu si ameshikwa Uganda. Nyinyi pia mnaendelea kufanya nini huko? Museveni, kama ni Kikuyu, shika na jela ujenge mwisho ya Uganda na Burundi. Kama ni Mjaluo, wachilie hapo hapo ni Migori, aingie kwao mguu. Lakini kama ni Kikuyu, peleka Vietnam afungwe huko karibu na msimu. Hao watu pia wanachokoza hapo Kenya.
So Uganda, Tanzania na Kenya, sisi wote tuko na shida zinafanana. Sisi wote tunataka serikali mpya, ya? Yaani tunataka yani mapresident wapya na mambo mapya na kila kitu mpya. So sisi tukiwa sisi nchi tatu, Uganda, Tanzania na sisi Kenya, nafaa sasa tushikane, tuende tusupport nchi moja kwanza, mambo ikuwe fiti. Yani tunafaa kusapotiana, yani tunaenda kama huko Uganda, tunarusha Museveni, wanabaki na mtu wenye sisi tunataka na wenye tumeelewana, wanabaki nao. Hao wanakuwa wako sawa. Sasa tunaingia Tanzania sasa tukitoka Uganda. Hapo hivyo Tanzania kama wanataka Tundu Lissu, tuna support hapo, wanabaki na Tundu Lissu, tunatoka hapo hivyo. Haya, sisi tukikuja huku hivi Kenya, sisi wa Kenya, haya wa Tanzania na wa Uganda wanakuja huku pia wanatusaidia, alafu mambo inakuwa fiti juu sisi wote tuko na shida yenye ni same, eh? Ama ninyi mnaona aje?